Tunapozungumza habari ya madhabahu, maana yake hakuna madhabahu bila kuhani na hakuna madhabahu bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja, vitu ambavyo vinahitajika, maeneo ambayo unahitajika uwe makini kwa, yani maana yake katika maisha yako yote ni kwenye eneo linalohusiana na madhabahu, kwa sababu katika kila eneo madhabahu yoyote inadai utaratibu, inadai heshima, inadai utii. Hakuna madhabahu isiyodai utii na utaratibu. Ndio maana kila madhabahu ina namna yake ya kutumika, na lazima uhakikishe unafuata zile. Ukitaka ile kutogombana na ile madhabahu, lazima uhakikishe kwamba ndani hapo unatii masharti na kanuni ya ile madhabahu, kwa sababu hakuna madhabahu isiyo na kanuni na masharti yake. Na ndio maana ukiamua kuwa mtu wa madhabahu ya waganga wa kienyeji, na wao wana masharti yao, wao wana kanuni zao, wao wana namna yao ya kuishi. Ndio maana nakwambia tunakupa dawa, lakini hii dawa usigeuke nyuma mpaka ufike nyumbani mwako. Sasa fikiri sasa ndio umekutana na mchungaji wako barabarani anakuita huko nyuma, mzee wa kanisa. Sasa ndio hiyo sasa, shavunja masharti hapo, maana lazima tutageuka. Au ujizime data kwamba hujaniona, lakini inadai ni masharti na zile ni kanuni. Usifikiri zile madhabahu zingine zina kanuni tu, alafu hizi za kwetu, hizi za Mungu aliye hai haina kanuni. Hata hii madhabahu nyingine, hata hii madhabahu ya Mungu aliye hai ina kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini ina kanuni? Ina kanuni kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo nitakwambia hapo mbele. Kwa nini madhabahu hii ina kanuni? Na kwa nini mara nyingi madhabahu hii watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba haiwezi na haiwezi kuwa na nguvu sana. Kwa hiyo mtu anaweza tu akatumika kwa mikono tu iliyolegea, akatumika anavyotaka, akaja muda akiwa anataka, akija muda wote anaweza akaingia. Ni vitu ambavyo lazima tufikiri ndani yetu. Huyu mtu anaelewa kweli nguvu ya hii madhabahu tulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo nilikwambia jana ili neno la kitabu cha Mwanzo 35. Anasema nini? Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yakobo. Nilikwambia Yakobo anawaambia wale waliokuwa pamoja naye, na tuondoke, na tuondoke. Tuondoke tuende wapi? Anasema tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote, sio njia moja, yote niliyoiendea. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anaposema nikamtolee, anasema nitamfanyia. Kwanza, kitu cha kwanza anamfanyia Mungu madhabahu, alafu ndipo atamtolea dhabihu. Kwamba katika kila hatua ambayo Yakobo alipita, anakumbuka kwamba si kwa nguvu zangu, bali kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninaomba twende tupande mpaka Betheli. Kwa nini anatamani aende Betheli asiende kwingine? Kwa nini anatamani afike mpaka Betheli ndo akamfanyie Mungu madhabahu? Kwa nini asiende Kapernaumu? Kwa nini asiende kwingine? Kwa nini asiende miji mingine, hata hiyo Yerusalemu, hata wapi huko? Kwa nini asiende huko? Lakini anasema twende mpaka Betheli, na huko nitamfanyia Mungu madhabahu. Na yeye kwa sababu gani? Yeye alinisikia siku ya shida yangu. Nikakwambia madhabahu ya Mungu aliye hai ni mahali ambapo roho yako inaungana na Mungu, na hapo ndipo unapopata nguvu, mwanga na maelekezo. Hapo ndipo unapopata nguvu, mwanga na maelekezo. Hakuna kitu muhimu sana kwa mtumishi wa Mungu kugundua kwamba hakuna kitu muhimu kujua mahali ambapo ni madhabahu, ndio mahali ambapo unapokea nguvu, unapokea maelekezo. Maana yake hapa kwenye hii madhabahu ndipo mahali ambapo nguvu zako zipo, uwezo wako upo, mahali ambapo unakuja Nguvu. Mahali ambapo unakuja unatiwa nguvu ni kwenye hii madhabahu. Hivyo unaelewa mtumishi wa Mungu. Sasa cheki ambacho tunaweza tukafanya katika maisha yetu ya kila siku. Je, ni mara ngapi tunajua kwamba hapa ndipo napopata nguvu ya kupata biashara? Kwa mfano, umetoka hapa umeenda umefanikiwa, alafu hutaki kurudi, unataka tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hutaki kurudi kwa sababu unaona umefanikiwa, unaona umeweza, unaona umeshinda, lakini hujui kwamba kushinda kwako kumetokana na madhabahu. Kwa hiyo lazima urudi. Hivyo naelewa ninachokisema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kama ndio mahali pa kupokea maelekezo ya kusudi la Mungu maishani mwako, maanake lazima kila mahali na kila hatua uwe na uhakika unapohitaji maelekezo ya lile kusudi, lazima urudi madhabahuni. Unapohitaji maelekezo ya ile kazi, lazima urudi madhabahuni. Unapohitaji maelekezo ya ule uzao, nilikwambia jana habari ya yule mtumishi wa Mungu anaitwa Manoa. Manoa anamuomba Bwana akimwambia, naomba utuletee tena yule malaika aje atufundishe, ili aje atupatie maelekezo, aje atupatie maelekezo ya namna ya kumfanyia yule mtoto atakayezaliwa. Maana yake wanatamani wasiende kwa kutegemea akili zao, wasiende wakitegemea mawazo yao. Ni watu wangapi wanapopata ajira wanarudi kwanza madhabahuni kusubiri maelekezo? Lakini kumbuka, mambo yote huwa tunaanzia hapa. Kwa mfano, umewahi kukuta ndoa? Umewahi kukuta ndoa inafungwa ukumbini? Umewahi kukuta ndoa zinafungwa ukumbini? Sijui. Yaani uniite mimi na kufungia ndoa ukumbini? Haiwezekani. Cheki, ndoa zinazofungwa ukumbini ni zile ndoa za mikataba ambazo si ndoa ambazo zina maelekezo ya kusudi la Mungu. Lakini kama unataka maelekezo ya ndoa, yupo mwanzilishi wa ndoa ambaye unatakiwa uje uongee naye madhabahuni. Alafu unavyoleta ile ndoa madhabahuni, unasema Mungu, ninatamani ninapoendelea kwenda kuishi katika ndoa hii, natamani niendelee kuishi kulingana na maelekezo ya kwako. Hata watoto nitakao wapata. Ndio maana tukipata watoto tunawaleta wapi? Hekaluni. Ndio maana ukisoma vizuri katika kitabu kile cha Mathayo inazungumza habari ya siku ya 8 Yesu alipelekwa wapi? Hekaluni. Maana yake tunaomba kwamba ni kweli Mungu umetupatia uzao, lakini hatuwezi kumlea huyu mtoto pasipo maelekezo ya madhabahu yako, kwamba tunakuja hekaluni tunamdhabihu huyu mtoto katika madhabahu, kwamba Mungu, nimepata kazi, ninaleta madhabahuni ili inapotokea vita iwayo nyingine yote, ninaomba nikutane na uamuzi wa madhabahu, kwamba sitapigana mimi, lakini madhabahu yako ndio itapigana badala yangu. Hiyo ndio kanuni ya madhabahu, kwamba madhabahu inataka kwanza ipewe nafasi ili ipate kujitetea. Sio wewe uitetee madhabahu, ni madhabahu inajitetea, lakini inajitetea baada ya kupewa nafasi, kwa maana ya kupewa nafasi kwenye moyo, sio kwenye akili na mawazo. Ukitaka kujua watu hawajaipa madhabahu nafasi zao, cheki ile madhabahu inavyozungumza juu ya kazi zao. Maana yake madhabahu haina mamlaka ya kuwafuatilia wakiwa nyumbani, haina mamlaka ya kuwafuatilia wakiwa kazini, wanaenda peke yao, madhabahu imebaki huku. Lakini wanapoondoka haiwapi wale wahusika wanaoabudu kwenye ile madhabahu, hawatoi fursa kwenye ile madhabahu kuwafuatilia wanakoenda. Ndio maana Yakobo anasema, nikamshukuru Mungu aliyenitendea, aliyenisikia sauti, aliyenisikia siku ya shida yangu na kunisaidia katika njia niliyoiendea. Ijapokuwa nilienda, lakini niliruhusu ile madhabahu ya Mungu aliye hai iende pamoja na mimi. Kwa hiyo naomba nirudi tena Vizuri. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu anatumika kanisani, lakini madhabahu ya kwao ya familia zao inapata nafasi kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai haijapewa nafasi. Kwa sababu ingepewa nafasi, hakuna namna nyingine madhabahu nyingine ingeweza kuoperate kwenye maisha yake isipokuwa hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana kipindi cha Elia alisema Mungu mwenye nguvu ndo ajitetee, kwamba Mungu mwenye nguvu, nyinyi tutoe tu sadaka, kila mmoja atoe sadaka, lakini Mungu mwenye nguvu ndiye atakayejibu kupitia hii sadaka. Wewe umewahi kutoa sadaka alafu ndugu zako wakatoa sadaka, sadaka ipi inapata nafasi? Hujaelewa. Nguvu ya kwanza ya madhabahu. Madhabahu ina maana gani kwenye maisha ya mtu? Namba moja. Na unisikilize vizuri kwa sababu leo ndio nitakufokea vizuri. Namba moja, nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaangalia sasa nguvu yenyewe ya hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Nguvu ya kwanza mojawapo ya hii madhabahu iko katika ni mahali pa mkutano wako binafsi na Mungu. Nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai iko katika eneo la mkutano wako binafsi na Mungu. Kwamba madhabahuni ndio mahali ambapo tunakutana na Mungu. Mahali pa makutano, nisikilize, mahali pa makutano ni mahali ambapo kawaida ya maisha yako, una kawaida ya kuja na kukutana na Mungu na kuwa na mazungumzo naye na kuwa na maelewano naye na kuzungumza naye, mnafanya pamoja, unatangaza sifa zake. Madhabahuni pa Mungu ni mahali pa kukutana na Mungu. Kwamba unapotoka nyumbani mwako unasema ninaenda kukutana na Mungu. Kwamba kwa mtu aliyejitoa binafsi kikamilifu kwa Mungu, anajua mahali ambapo ninapata nguvu, mahali ninapokutana na huyu Mungu ni kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwamba kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ndio mahali ambapo nitakutana na huyu Mungu wa kweli, kwamba nina mazungumzo naye, nitakutana naye madhabahuni, kwamba nina mashitaka naye, ninakutana naye madhabahuni, kwamba ndoa imenisumbua, nitasema naye madhabahuni, kwamba kuna mtoto amekwama, nitaongea naye madhabahuni, kwamba ndio mahali pa kuzungumza naye, ndio mahali pa kupeleka mizigo yako, ndio mahali pa kwenda kuzungumza habari ya hatima ya maisha yako wewe binafsi. Ikiwa tu ndani umejitoa wewe peke yako, kwa sababu nisikilize vizuri, hivi unafikiri ni mara ngapi? Ni mara ngapi umekuja madhabahuni ukitambua kabisa kwamba ni mahali pa mkutano na Mungu, alafu ukajikagua binafsi, ukawaambia na nyumbani mwako, unaelewa? Ukawaambia na nyumbani mwako kwamba wanangu, na nyumbani mwangu tunaenda sasa madhabahuni, tunaenda kukutana na Mungu. Ngoja nikupe siri moja. Hii hapa nimewahi kukutana na ushuhuda wa mtu tena wa kawaida kabisa. Alikaa kwenye nyumba yake, wana kawaida ya ibada ya jioni. Alafu Jumamosi jioni akawaambia familia yake, jamani, tujitakase nafsini mwetu, kesho tunaenda kukutana na Mungu, tunaenda kukutana na Mungu. Kwa hiyo kila mmoja apate nafasi ya kujitakasa na kujiweka wakfu, kwa sababu kesho ni zamu yetu kukutana na Mungu. Yaani yeye wao wenyewe wametangaza kama familia kwamba ni zamu yetu kesho, tunapoenda madhabahuni tunaenda kukutana na Mungu. Wakaanza kuandaa na dhabihu kwamba tunaandaa na dhabihu hii kwenye ibada ya hii, ili kuunganisha ile, tunapoenda kukutana na Mungu tunatamani tuunganishe ile madhabahu pamoja na madhabahu ya hapa nyumbani. Kilichotokea kwenye hiyo Jumapili hawakuelewa hata wao wenyewe. Wakajiuliza kwamba ndio hii madhabahu tunaabudu siku zote, hatukujua kama kuna nguvu namna hii. Ile familia walifarakana, lakini walipotoka ibadani wakaanza kuunganishwa. Kawaida ya ukishakutana na Mungu, nisikilize, ukishakutana na Mungu mwenyewe, Mungu anazungumza habari ya maisha yako. Kwanza Mungu anakutiisha, Alafu anakuambia habari zako, alafu anakusaidia, alafu anakuonya, alafu anakuelekeza. Tatizo tunapokujaga hapa, hatuoni hapa ndio mahali ambapo Mungu yupo, tunakutana na Mungu wetu aliye hai. Ila tunakuja tu, ndio maana unaweza ukamkuta mtu mwingine anaingia tu kawaida, anakuja kanisani, anawaambia watoto wake twendeni nyumbani, alafu siku ambayo anawanunulia watoto pipi ni siku anayokuja kanisani. Kwa hiyo watoto wana be advantage kwamba tukienda kanisani tunanunua pipi, na ndio maana anakuja hapa naye mwenyewe anatafuna bigiji kanisani. Hujawahi kumkuta mtu anatafuna bigiji amekaa kwenye kiti, ibada inaendelea. Wewe hujawahi kuona watu mpaka wanakaa kwenye ibada alafu anapiga kelele mpaka mwanzo mwisho, hatulii, ananong'oneza huyu, anamnong'oneza yule, anamnong'oneza muda wote tu yuko hivi, muda matangazo sijui nini. Na sasa unajua, ngoja nikwambie, unajua inategemea wewe ndani yako unapokaa kwenye hicho kiti, unakaa ukijua kwamba huko mbele unataka kusikia nini. Unaweza ukamkuta mtu mwingine ndani yake haoni kama amekaa. Nisikilize vizuri, kuna watu wengine wamekaa kanisani ni kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Kwa hiyo mahali pa kuja kupoteza muda ni hapa, na ndio maana tunapokuja kanisani hatuna heshima wala adabu kwenye madhabahu.